Juma, umeshamaliza kazi yangu niliyokupatia? Oh, ingia darasani. Juma,
Naam mwalimu.
mbona mimi simuoni darasani?
Baba kasema mimi ni wa kusoma, Amina ni wa kuolewa.
Hapana mwalimu, huu ni ukatili wa kijinsia. Tafadhali tufundishe somo hili.
Ukatili wa kijinsia hautakiwi kunyamaziwa. Tufundishe mwalimu, tufundishe mwalimu, tufundishe mwalimu, tufundishe mwalimu.
Ukatili wa kijinsia ni kitendo anachofanyiwa mtu yoyote. Anaweza akawa mwanamke, mwanaume, mvulana au msichana. Lakini hii yote ni kwa lengo la kumdhuru au kumuumiza kisaikolojia, kimwili, kiafya, kingono na kiuchumi pia. Hata hivyo, tafiti nyingi zimeonyesha kwamba wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa wa janga hili, ikiwa ni pamoja na kutishiwa maisha, kunyimwa uhuru, iwe hadharani au kwa kificho. Nasema kila mtu ana haki ya kuwa huru katika maisha haya. Kila mtu ana haki. Sasa wapi sasa baba unakuwa una nguvu sana katika familia yako kuliko mama, kuliko watoto? Hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ana haki. Hivyo basi kunyamazia ukatili ni ukatili zaidi. Ukatili zaidi.
Ukatili wa kijinsia hautakiwi kunyamaziwa. Tufundishe mwalimu, tufundishe mwalimu, tufundishe mwalimu, tufundishe mwalimu.
Ukatili wa kijinsia ni mbaya sana. Nasema hivi, acha mara moja, acha mara moja. Ya nini unashindwa kumpa uhuru mwanamke wa kufanya biashara zake? Mwache mwanamke afanye shughuli zake. Mwache mtoto asome, aende shule. Wengine sasa ukiwaambia vipi, mbona Juma umemwacha anaenda shule lakini Amina kila siku anashinda nyumbani? Ah, bwana huyu mwache, anasubiri tu kuolewa. Anasubiri tu kuolewa wapi? Nani kasema? Ehe, wewe, mtoto ana haki ya kupata elimu, haijalishi wa kiume au wa kike. Mtoto ana haki ya kuishi, mtoto ana haki ya kulindwa, mtoto ana haki ya kushiriki mawazo, mtoto ana haki ya kutobaguliwa. Usimbague mtoto. Nasema hivi, mafiga matatu huivisha chungu kwa ustaarabu, lakini atoae figa moja analikosea jiko. Mcha mke ndugu hazai naye, mcha Mungu si mtovu, mcha shetani ni shetani mwenyewe. Ni kweli kuku akiacha mwana ujue ana mayai tumboni, lakini kuishi pamoja ndio kujuana. Hili ni jambo lisilofaa katika jamii. Hivyo basi, kila mtu ana wajibu wa kukemea ukatili wa kijinsia, maana kufaa hakudhuru. Muungwana huchutama na asiyejua utu si mtu.
Tuungane kutokomeza ukatili, tuungane kutokomeza ukatili. Ukatili